So mtu yoyote ambaye ana mambo anamsumbua hajakutana na hii kanuni. Kanuni gani? Ya kuto kujisumbua kwa jambo lolote. Anasema msijisumbue kwa jambo lolote. Maana yake haijalishi ni dogo au ni kubwa. Yeye aliyekuumba wewe ameshakwambia usijisumbue kwa jambo lolote. Katika kila jambo. Namba moja, kwa kusali, kwa kuomba na kwa kushukuru. That's all. Hivyo ndivyo mambo yanapaswa kuwa. Jambo hilo ni muhimu sana kila mtu alifahamu kwamba kuto kujisumbua ni mpango wa Mungu kwetu sisi. Kuto kujisumbua ni mpango wa Mungu kwetu sisi. Mungu hataki tuhangaike. Mungu hataki tujisumbue. Na ndio maana anatuambia tusijisumbue kwa jambo lolote. Hallelujah. So, kwenye upande wa sauti ya Mungu, nilikuwa nazungumzia kwenye issue ya sauti ya Mungu. Kwenye upande wa sauti ya Mungu, kila mmoja huwa anasikia sauti ya Mungu. Lakini kuna kiwango cha makuzi katika roho kinachokufanya uelewe hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya shetani. Mtumishi, mbona somo la leo hujalitambulisha? Usiogope. So kuna akili ya kiroho, ukomavu wa kiroho unahitajika ili kuweza kutofautisha hii ni sauti ya Mungu na hii ni mawazo yangu na hii ni ya shetani. Pamoja? Mnaelewa vizuri eh? So kuna sauti aina ngapi? Tatu. Kuna sauti yako wewe mwenyewe, hiyo ni ya kwako. Mtukane. Mtukane. Kwani mtukane unaisikia kwenye masikio haya? Kwa mfano mtu amekukera, unataka kumtukana. Kwani unasikia kwenye masikio haya? Sasa usikie huko ndani. Mpe. Nitampa mimi huyu. Mpe. Inakwambia mpe. Hiyo ni sauti ya nani? Hiyo ni ya kwako. Ule binadamu huo umekujaa. Kwa sababu ndani hamna utu wa, hamna wema wa Mungu, hamna uliofunika ule binadamu. Nakwambia mpe, atakudharau. Mtusi, mpe, mtukane. Hiyo ni sauti ya nani? Ya kwako. Kuna ya shetani itakwambia kampige au kamroge. Mroge, mfanyie kitu fulani. Hiyo ni ya shetani. So shetani na sauti yako vinategemeana na aina gani ya kilichojaa ndani yako. Yaani kwa mfano, kama wewe hauna Mungu ndani yako, maana yake kilichojaa sio cha kimungu. So shetani atatumia hiyo hiyo ya kwako kukupushi nayo. Atakusukumia na hiyo ya kwako wewe. Kwa sababu kama hauna cha kimungu, maana yake una cha kishetani. So shetani hawezi kuweka sauti yake juu ya sauti yake. Yaani hivi, kwa mfano, mimi nina Mungu na nimeokoka na mpenda Mungu vizuri tu na sina ubaya wote ndani yangu. Alafu ghafla nasikia sauti inaniambia yule anakudharau, mpe. Najua kabisa kwamba no, mimi Dennis siko hivyo, so huyu sio mimi. Si ndio? Kwa nitakemea shetani, huna nafasi kwangu, niache. Kwa sababu mimi najijua, mimi sio mgomvi. So unavyoniambia nikagombane, mbona mimi sina tabia ndani yangu? So unajua kabisa kwamba hii ni ya nani? Hii ni ya shetani. Sasa wewe una tabia ya ugomvi, namba moja. Mtu akikukera, unatamani umuonyeshe wewe ni nani. Tayari ni tabia yako. So shetani hawezi kuweka sauti yake wakati jinsi anavyotaka ufanye ndivyo na wewe unavyotaka kufanya. So anatumia ile ile ya kwako, anakuhimiza nayo hiyo hiyo. Unasikia tu kamrukie, kampige. Si ni sawa? Si ni sawa? Hivyo ndivyo shetani anafanya kazi. Sasa nitajuaje sauti ya Mungu ni hii na sauti ya shetani ni hii? Nimeshakupa jibu, lakini nataka nifafanue tena. Kitakachofanya ujue hii ni sauti ya Mungu na hii sio sauti ya Mungu inategemeana na nini? Na wewe kwenye nini? Kwenye level yako ya nini? Ya ukomavu kiroho. Sasa unajijua? Si ndio bwana? Kwa mfano, mimi Dennis toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa sijawahi kutukana matusi. Yaani sio tu kwa sababu nimeokoka, hata kabla sijaokoka. Kuna matusi ambayo nimewahi tu kuyasoma labda mtandaoni na nini, lakini kuyatamka kwenye kinywa changu sijawahi. So unajua siku mtu akinikera alafu kisikia kitu kinaniambia mtukane, alafu yananijia yale matusi ambayo huwa nayasomaga na sija kuyatamka. Najua tu haya hayatoki ndani kwangu, haya ni ya nani? Ni ya shetani. Kwa hiyo unahitaji kufundishwa. Unajua tu mimi siko hivi. Kwa hiyo kinachoniambia nifanye hakitokana na mimi, so huyu ni shetani. Biblia inasema wala hatuachi kuzijua hila za adui. Anatumia hila. Hila ni nini? Nia yake, mawazo yake. So unatakiwa uwe na uelewa kujua hiki kinachoniambia nifanye hiki sio mimi huyu, wala huyu sio Mungu. Huyu ni nani? Ni shetani. Kwa mfano, nikupe tu mfano mzuri. Hujawahi kudanga? Unajua maana ya kudanga walokole au wenyewe wote ni Bikira Maria? Kwa hiyo wote hapa ni Bikira Maria na Watakatifu Yusufu. Hamjui kudanga? Mnajua kudanga? Mzee, unajua kudanga? Kama unamjua mshangazi utashindwa kujua kudanga na wewe. So wewe unajua kabisa huna tabia ya kudanga. Haijalishi unatembea kwenye ugumu gani. Tabia ya kudanga huna, si ndio? Sasa unakwama kodi ya nyumba. Alafu unajuaga ukikwamaga hakuna wazo la kudanga lilokujia. Alafu unashangaa umekwama.
Kitu kinakwambiaje? Kwani wewe huna kimini? Kwani wewe hauna kimini? Unajijibu unasemaje? Sina. Si hauna? Unajibu unasemaje? Sina. Hivi kwani kimini cha nini? Hujakaa sawa, unaambiwa kuna watu wanaenda samaki samaki pale masaa 2 tu laki. Wewe unadaiwa shilingi ngapi kodi ya nyumba? Unalipa kwa mwezi shilingi ngapi? Nalipa 50,000 50. Kwa hiyo kwa miezi 6, hey, ni hela nyingi, 300,000. Sasa hizo ni siku zako hizi tatu. Tena ukijitahidi unaweza kupata ndani ya siku hii moja. Unajijua mimi sio mdangaji, sijai kudanga. Alafu unaanza kupewa shule na kitu ambacho ukielewi kinakufundisha mpaka namna ya kufanya. Wanavaga hivi, unaona picha puu wanavyovaa. Alafu unaanza kujiona ukiwa umevaa vile. Una makeup kako ka kanisani, ulikuwa unakabadilisha mara moja tu shwa shwa, unakimbia kanisani. Anakufundisha this time unataka kwenda kule, haupigi shwa shwa, unapiga shwa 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 shwa. Yaani anakuelekeza kabisa namna utakavyotokelezea. Alafu unaweza kujiona vile. Unasemaje? Kwani nani atanijua? Alafu nafanya mara hii, sirudi tena. Kama ni Mungu nishamuomba. Aya, hapo unahitaji kuambia huyo ni shetani. Hiyo ni tabia yako. Huyo ni Mungu. Huyo ni nani? Oh, mimi sijui kusikia sauti ya shetani. Hiyo ni ya nani sasa? Kwa unataka usikie, ndio mimi hapa. Shetani. Uone mapembe hivi namna hii ndio useme ya shetani ameniongelesha. Hivi unajua kuna watu wanajua shetani na mapembe. Watu wa Mungu, shetani hana pembe hata moja, hana. Mama Inaya. Mama Inaya pale anajua shetani ana nini? Kwa hiyo ukimwambia chukua karatasi hii hapa, nichoree shetani. Picha inayotoka ana meno yamefanya zidiana meno. Huko juu mangapi? Jibuni maana mnajua. Juu mangapi? Safi. Chini mangapi? Ah! Wewe shetani wako huyo ni wa kwenu huyo. Chini mangapi? Juu jumla, alafu mpaka mdomo muda wote ameachia. Alafu ana rangi gani, rangi gani, rangi gani hapa? Sema tu za damdamu, si ndio? Mlijuaje? Hiyo ndio picha mlionayo ya shetani. Kwa kuna mtu akisema shetani katika jina la Yesu, achia maisha yangu, anajua anapigana lile dude lile. Sorry, pole. Pole sana. Kwa hiyo sauti ya Mungu unaijuaje sasa? Upo katika wakati ambao akili yako inakwambia ufanye mambo fulani, si ndio? Ambayo unajua haya mambo sio kawaida yangu yani. Kwa mfano mtu amekukera, unatamani kumtukana yani, ndio jinsi wewe ulivyo. Alafu nasikia kitu kinakwambiaje? Msamehe, mwache tu. Unajua huyo ni wewe? Sio wewe huyo, wewe unajijuaga. Ingekuwa ni muda dakika 2 hakatishi. Si unajijua nishampa. Lakini unasikia kitu kinakwambiaje? No, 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 mwache tu. Msamehe. Hautapungukiwa kitu. Nyamaza. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ya upole. Unaweza ukaisikia ukahisi hamna sauti kwa sababu ni sauti isiyo na sauti, lakini ndio sauti ya nani? Ya Mungu. So ukiulizwa sauti ya Mungu ipoje, wewe mjibu tu kimepesi, ni sauti isiyo na. Mtu akikwambia nikamsikia Mungu akisema, muulize sauti ya Mungu ni ya bezi, ni nyembamba, ni nyororo, hana jibu kwa sababu hamna mtu anayemsikia sauti ya Mungu kwa masikio haya. Naweza nikawa natembea hivi nikasikia Dennis, niamini mimi, ile Dennis sisikia hapa. Naisikia ndani, lakini kwa sababu mimi ni mwanadamu, nitafsiri kwa sauti ya nje. Kwani kwa mfano nikisema hivi, kwa mfano niangalie, alafu niambie nimesemaje? Watu, si ndio? Wewe umesema umesikia watu, umejua kama ni watu, wakati nimesema tu. Umejuaje? Mimi nimesema tu. Wewe umejuaje kama ni watu? Maana yake kuna namna ubinadamu gani umeona mdomo wangu ulivyotengeneza umbile la mdomo, ukaona hii wa ni wa tu tu, alafu ukasema watu kwa sauti. So Mungu naye anaongeaga hivyo hivyo, anatumia kama hivyo unavyoona mimi naongea, na inakuwa mfululizo na kunongoneza na kuambia vitu. Ila wewe kwa sababu ushatengeneza picha kwamba pengine Mungu akiongea lazima aseme mwanangu, mwanangu, mimi ni baba yako Mungu hapa, nataka nikwambie jambo, usifanye hivyo, utanikosea, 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 utanikosea. Yaani unataka usikie mwangu mwangu kwamba huyo ndio Mungu sasa. Sorry. Mungu ni sauti ya ndani, unaisikia huku ndani wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu angekuwa anaongea kwa sauti ya nje, tungesikia wote. Yaani Mungu angekuwa anaongea kwa masikio ya kawaida, tungesikia wote hapa. Kwa nini mimi niko hapa nakwambia nasikia katika Mungu wa roho au naona katika Mungu wa roho? Mbona wewe huoni?
Ulimwengu wa roho au nasikia sasa hii nasikia. Nasikia Mungu ananiambia, kama unasikia kwa masikio haya, kwa nini sisikie? Mbona mtu akipita hapo tunasikia wote? Hii kwambie amesikia huko ndani, lakini kwa sababu ya ubinadamu wake akitafsiri kwa masikio ya ubinadamu ya nje. Lakini sauti ya Mungu inakuwaga wapi? Ndani. Na ndio maana kuna kitu kinakuambiaga usifanye hivi, hapo nakosea. Hakuna mtu mwenye dhamira safi ya Mungu anayefanya dhambi akafurahia, hayupo. Kila unapomaliza kufanya dhambi, iwe ni ya uongo, ya uzinzi, ya wizi, ya aina yoyote, lazima usikie maumivu. Kinachofanya usikie maumivu ni nini? Ni Mungu anakusemesha, hupaswi kufanya hivi, hivi unanikosea, unasikia maumivu. Sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Na hii hapa ni nini? Haya, watu wa Mungu, mmesikia sauti ya Mungu hamjasikia?